Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Sasa baada ya safari ya Eric Tshimanga Katompa kuota mbawa kuja nchini Tanzania kukipiga na Abdalla Paz wa Paz almaarufu kama Dulla Mbabe, Abdalla Paz wa Paz akawa amepewa bondia mwingine mbadala wa Eric Tshimanga Katompa, na huyu si mwingine bali ni Denzel Onyango Okoti. Bondia huyu anatoka pale Nairobi nchini Kenya. Huyu ndio amekuja kuwa mbadala wa Eric Tshimanga Katompa. Atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni katika uwanja wa Kines Dar es Salaam siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Tulisikia promota ameweza kuzungumza kwamba kila kitu kimeenda sawa licha ya kutokea changamoto ya Eric Tshimanga Katompa kutokufika na kufanya mbadala wa Eric Tshimanga Katompa. Sasa Abdalla Paz wa Paz akawa amepewa bondia kutoka pale nchini Kenya, lakini inaonekana kama Abdalla Paz wa Paz hajafurahishwa na kitendo ambacho kimejitokeza. Kwenye mazungumzo yake akawa amezungumza akasema kwamba na sio mara ya kwanza hiki kitu kutokea kwenye mapambano yake mengi ambayo yamepita huwa inatokea, lakini sasa Dulla anaonekana kama kuchoka na hii tabia ambayo inajitokeza mara kwa mara hasa hasa kwenye mapambano yake. Akasema kwamba kuna wengine wanapigana mabondia wanatoka mbali zaidi ya huyu Eric Tshimanga Katompa, lakini inakuwaje bondia kutoka pale Kongo achelewe ndege na ashindwe kufika na badala yake anapewa bondia mwingine ambaye hakumfanyia mazoezi kwa muda mrefu pindi ambako ameingia chimbo kujiandaa na pambano husika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dulla Mbabe ameweza kuandika ujumbe ambao unaashiria masikitiko makubwa sana baada ya kumkosa mpinzani wake ambaye alikuwa anajiandaa naye kwa muda mrefu sana wakati ameweka chimbo kujiandaa na pambano hili, Eric Tshimanga Katompa. Abdalla Paz wa Paz ameweka video ambayo inaonyesha mazungumzo tofauti ambayo yanampa mkanganyiko kwamba nini ambacho kilimsibu sana mpinzani wake kutokufika katika ardhi ya Tanzania. Kwenye mkanganyiko huo ni kwamba kocha wa mchezaji wa Eric Tshimanga Katompa anasema kwamba Katompa alipata majeraha wakati anafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu, lakini cha pili, yeye amefika katika ardhi ya Tanzania, walipishana na mchezaji wake Eric Tshimanga Katompa akawa amechelewa usafiri kwa ajili ya kuja huku. Baada ya hapo pia promota naye akawa amezungumza kusema kwamba ni changamoto ya kawaida ambayo amejitokeza, na changamoto ambayo ameizungumza promota Seleman Semunyu, yeye anasema kwamba taarifa ambazo zimejitokeza za bondia huyo kuchelewa ndege na kuja nchini Tanzania anaichukulia kama ni changamoto, kwa sababu kuna mabondia pia waliweza kuchelewa wakati wa vipimo. Kwa hiyo anasema kwamba hiki kitu kinajitokeza, na akaenda mbali zaidi akatoa mfano akasema wakati mwingine hata mabondia wanaweza kupata changamoto ya kuumwa. Kwa hiyo sio tu kusema kwamba inawezekana pambano likafanyika na mtu ambaye amepangiwa naye, mabadiliko huwa yanafanyika kutokana na changamoto mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza mabondia kuelekea kwenye pambano husika. Sasa alichokiandika Abdalla Paz wa Paz inaonyesha wazi kwamba hajaridhishwa na kile ambacho kimeweza kujitokeza siku ya jana kwa kumkosa muhasimu wake ambaye anamtamani kwa muda mrefu, kwa sababu watu hawa walikutana mwaka 2021. Kwa hiyo Abdalla Paz wa Paz aliomba hili pambano mahususi ili aweze kuonyesha kiwango chake na kuthibitisha kwamba pambano la mwaka 2021 lile alilopoteza dhidi ya Eric Tshimanga Katompa alipoteza kwa bahati mbaya, kwa sababu anaamini na uwezo wa kuweza kumpiga Eric Tshimanga Katompa. Anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema nani ni mkweli? Promoter anasema sababu ni ndege, na kocha wa Katompa anasema amepata injured mazoezini, lakini sishangai, ni kawaida yangu kubadilishiwa mabondia siku moja kabla ya pambano. Sijui shida yao ni nini, au wanataka niache ngumi? Mbona mabondia wengine mabondia wao wanatoka mbali na wanapanda ndege zaidi ya moja na wanafika. Hii sio sawa kwangu, na sio mara ya kwanza, imekuwa ikijirudia rudia mara kwa mara, sio fair. Hiki ndicho ambacho amekiandika Abdalla Paz wa Paz kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiashiria kwamba amechukizwa na kitendo cha kuweza kubadilishiwa mpinzani wake. Alitaka kucheza na Eric Tshimanga Katompa, hatimaye pambano linageuka, anaenda kupambana na bondia kutoka pale nchini Kenya. Kwa hiyo kwa masikitiko haya inaonyesha wazi kwamba hajafurahishwa, na watu wakawa wamekuja pale kwenye comment wakawa wanasema kwamba ikiwezekana Abdalla Paz wa Paz asicheze hili pambano kwa sababu inaonekana kama ni tabia ambayo inaweza ikarudisha nyuma Mchezo wa masumbwi nchini Tanzania. Kwa hiyo mambo yako hivyo, Abdallah Paz wa Paz hajafurahishwa hata kidogo na hiki ambacho kimejitokeza, na mpaka hivi sasa bado hajapata taarifa official ya kusema kwamba ana uhakika wa kuweza kupanda ulingoni leo hii dhidi ya bondia Onyango kutoka pale Kenya au la, kwa sababu kauli yake ya mwisho Abdallah Paz wa Paz wakati anazungumza na waandishi wa habari alisema kwamba yeye anasubiri kusikia uongozi wake unaomsimamia watatoa kauli gani kuelekea kwenye hili pambano. Kama management yake itamruhusu aweze kupanda ulingoni, basi tutamshuhudia Dulla Mbabe akizichapa dhidi ya bondia Onyango kutoka pale nchini Kenya katika uwanja wa Kines Dar es Salaam usiku wa leo, pambano ambalo limepewa jina la Payback Night. Wewe kwa upande wako unamshauri nini Abdallah Paz wa Paz kwenye hii changamoto ambayo imejitokeza, na yeye anadai kwamba imekuwa mara kwa mara kwenye mapambano yake?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.